Habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv. Mimi naitwa Mr. Ma Promo na leo nakuletea exclusive kubwa sana na ALHAJJ Adam Mtwale. Huyu ni mwenyekiti wa CCM Nyang'hwale huko kabisa, lakini leo tuko naye hapa BinaTV na tutazungumza vitu vingi sana. Kikubwa ambacho mimi nakusii, kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTV, fanya hivyo ili uendelee kupata vitu vikubwa kutoka hapa. Mheshimiwa, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Mimi niko poa, kwema.
Habari ya Dar es Salaam hapa?
Da, kama unavyoona joto kali.
Joto kali kwa kweli.
Lakini mama pia anaendelea kujenga kama unavyoona mabarabara, mwendo kasi na vitu kama hivyo. Kwa kwetu huku ndani ni neema tele. Sijui uko kwenu.
Na si hivyo, tuna vingine vingi na vingine vinakuja. Hata wasiokubali watakubali tu.
Safi sana, ni kushukuru. Labda kama sijakutambulisha vizuri, kuna mtu anataka kukusikia kwa wewe mwenyewe kujitambulisha. Karibu.
Asante kwa majina, mimi naitwa kama ambavyo umetaja na declare kwamba naitwa ALHAJJ Adamu Mtole, ni mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Nyang'hwale mkoa wa Geita.
Unakotokea madini.
Ninakotokea madini, lakini kuna fursa nyingi, kuna samaki wa maji baridi wapo, madini yapo na vingine vingi, fursa zipo, kilimo kinalipa, kila kitu. Karibuni tuwekeze mkoani Geita.
Safi, mimi nikushukuru sana mwenyekiti, na naomba tuzungumze kwa miaka 4 ya Rais Samia, kwako wewe unaizungumziaje kwa ufupi?
Asante sana. Unapoenda kumzungumzia Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndo mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ni amiri jeshi wetu mkuu, ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia kwa upande wa chama, yeye ndo mwenyekiti wetu wa CCM Taifa. Kwa kweli ameleta mageuzi makubwa sana ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Ni ukweli usiopingika. Lakini ukiangalia hata upande wa serikali ameweza kuleta mageuzi makubwa sana ndani ya hiyo miaka minne. Kwa kweli ukianza kuchambua moja baada ya nyingine, naweza nikasema kwamba muda hautoshi. Ukiangalia kwa mfano upande wa chama kwa kweli kila kukicha kinaendelea kuimarika na tayari Chama cha Mapinduzi kiko kwenye mfumo. Sio kwamba tunasema kwa maana ya kwamba kule nyuma hawajafanya vizuri, hapana. Ni sawa na wewe una taaluma yako kama hii. Nadhani ulipo sasa hivi ni tofauti ulivyokuwa unaanza. Kwa hiyo na ndio maana tunasema sasa kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mageuzi makubwa sana ndani ya chama chetu. Na chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni, katiba, miongozo na mambo mengine. Mimi nadhani kiuhalisia kwa kweli tunakuwa ni watu ambao tunafarijika sana kuwa tunaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa chama, lakini pia kwa upande wa serikali. Ni mambo mengi kwa kweli yamefanyika ndani ya chama. Na ukiangalia sasa hivi, zamani ilikuwa mtu ukipita sehemu miaka kadhaa ya nyuma iliyopita ile, hata kuvaa kijani watu ilikuwa ni issue. Mtu alikuwa anaogopa kuvaa kijani. Inaonekana kama vile ni zilipendwa, lakini sasa hivi mtu anatamani walau muda mwingi awe na kijani. Ni kutokana na sababu ambazo sasa kijani sasa hivi kinaendelea kuimarika kila kukicha. Na mwenyekiti wetu aliyoko madarakani kwa sasa hivi ana vision ya mbali, na ndiyo maana chama sasa hivi ni chama pendwa. Kwanza yeye ni muumini sana wa kuhamasisha kila chama kijiimarishe kiuchumi, kila chama husika. Yaani tuanzie kwenye matawi, kata, wilaya, mkoa na mpaka taifa. Tujiimarishe, tujikite sana kwenye uchumi, lakini ajenda kuu ni kubeba shida za watu, kuwasemea na kuhakikisha kwamba ilani inatekelezwa kwa kiwango na kwa wakati. Hiyo ndo sera ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu. Lakini hakuishia hapo tu, akaenda mbali zaidi. Migogoro yote inayotokana na watu na inayotengenezwa na watu. Sasa hivi watu kimbilio kubwa ni kwenye chama. Akiona sehemu nyingine hasikilizwi, mambo yote anaamua kuyapeleka kwenye chama. Chama ndo kimekuwa mwarobaini wa yote na chama ndo kimekuwa suluhisho. Na sisi kwa kweli tunashukuru ambao ni wasaidizi anaowateua Mheshimiwa Rais, wanakuwa ni watu ambao ni waelewa sana. Unakuta mkuu wa wilaya, mkurugenzi, basi mkuu wa mkoa hawafanyi mambo kinyume na utaratibu kutokushirikiana na viongozi wa chama. Na mimi nishukuru sana ndani ya wilaya yangu ya Nyang'hwale. Kwa kweli sisi tunaimba wimbo mmoja, chama na serikali. Tunaimba wimbo mmoja na ndio maana tuna move.
Yes.
Nyang'hwale aliyeingia miaka 5 ya nyuma kwenda kule chini Na atakayekuja sasa hivi anaweza akafikiri kwamba kuna Nyang'hwale mbili tofauti, wakati Nyang'hwale ni ile ile. Haya yote yanasababishwa na mageuzi makubwa kama ambavyo nimesema kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta mageuzi makubwa sana ndani ya chama na ndani ya serikali. Ukweli ndio huo. Na sisi kama wasaidizi wake aliyetupa ridhaa ya kumsaidia kwenye upande wa chama, tunavyofanya kazi kama timu na serikali yetu. Na ndiyo maana sasa tunapeleka majawabu kwa wananchi. Wananchi hawasubiri porojo, wanasubiri majawabu. Kila kukicha wanalala wanasikiliza kwamba sasa leo serikali imefanya nini na kesho ina mpango wa kufanya nini. Kwa kweli tunakuwa hatuna kazi kubwa sana ya kwenda kusema. Kazi yetu sisi ni kusema hata kule sehemu ambapo hakufikiki. Unajua sasa hivi dunia iko mikononi. Kila linalojiri leo limesambaa nchi nzima, dunia nzima. Kuna ndugu zetu ambao sasa bado wana shida ya kimtandao na kimawasiliano. Sisi ni jukumu letu kubeba hizo ajenda za Dr. Samia Suluhu Hassan na kuzipeleka kule kwa wateja, tunawaita wale ndo waraji wa mwisho sasa. Sisi kazi yetu ni kwenda kuhabarisha na kwenda kuwasikiliza, na changamoto zote tunazibeba, tunawakabidhi wahusika, wanazifanyia kazi. Kwa hiyo wanapata majawabu, sio majibu. Ndugu zetu wao wana majibu, sisi tuna majawabu. Na ndio maana tunasema kwamba upande wa chama kwa kweli ameleta mageuzi makubwa sana. Lakini pia ukiangalia upande wa serikali, serikali kwa kweli Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama wa mfano. Ni mama wa mfano. Ndani ya miaka 4 vitu vilivyofanyika ni vikubwa sana. Unaweza ukafikiri kwamba mtu amefanya kazi zaidi ya miaka 10. Ukiangalia kila sekta ameweza kugusa na ametia mabilioni ya mafedha. Na hili sio la Nyang'hwale peke yake, ni la nchi nzima. Nchi hii ina mikoa zaidi ya 30 na kuna mikoa kama 32. Kuna halmashauri nyingi tu. Unaona, lakini kila sehemu, kila halmashauri imepelekewa fedha. Kila mkoa umepelekewa fedha. Kila kata imepelekewa fedha. Kila kijiji kimepelekewa fedha. Kila kitongoji fedha zimeenda za Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndani ya miaka 4 ni kufuru. Mambo yaliyofanyika ni makubwa, hayajawahi kutokea. Na ndio maana sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa tuliamua moja tu kwamba hatuna mbadala. Dr. Samia Suluhu Hassan hii minne kama imefanya hivi, tukija kujumlisha tena na mitano sasa tutakuwa kama ikawa 9, tutakuwa kama Toronto.
Ikawa 9.
Mambo yatakuwa ni mazuri.
Nikasema hakuna haja kumtafuta,
Na ndio maana watu wengi walikuwa hawajawahi kuona utaratibu kama huu. Kiongozi chama chetu bwana sisi kinaongozwa kama ambavyo nimesema kwamba tuna mila na desturi. Kila rais anaingia madarakani huwa ni awamu mbili, miaka 10 kwa maana hiyo. Kwa hiyo hata kama tungesubiri ile iliyozoeleka kwamba mwezi wa 5 wa 6 mgombea alikuwa ni Dr. Samia peke yake. Ukweli ndio huo.
ilikuwa
Ilikuwa hiyo haipingiki. Akienda 10 ndo tunaangalia utaratibu mwingine, ruksa mwingine kujitokeza. Na ndio maana sisi tukaamua sasa kwamba haya yote anayofanya haya ili kuonyesha kwamba na sisi tunampa fadhila, basi sio mbaya tukafanya nje ya wakati kama ambavyo ilishazoeleka, lakini sio dhambi. Hakuna kilichokiukwa wala hakuna kilicho tunaweza kusema kwamba hakuna wala kilichopindishwa.
kabisa. Lakini hapo hapo kiongozi, kuna mmoja nadhani alitoka akasema mchakato haukuwa vizuri, hajafuatwa kanuni, si taratibu na sheria. Nataka umwambie kitu au uzungumze naye au uambie watu pia ambao walikuwa na fikira hizo, na una nini cha kusema kama mwenyekiti pia na wewe.
Mimi siwezi kuhangaika na mtu kama yule. Yule naye ni maoni yake hayo, wala ni mawazo yake hayo. Na namsikia sikia hata kwenye mitandao namuona mara anadai kwamba nimefukuzwa au wanachama, mara siwezi kufukuzwa kwa njia ya mtandao, mara sijui nini.
Lakini ulimuona barua haikwenda
Bara barua haikwenda, mara imepita wapi. Sasa hiyo sio kipaumbele cha chama chetu. Na nimesema kwamba chama chetu kinaongozwa kwa mujibu wa kanuni, katiba na taratibu zingine. Sisi kama wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mchakato huu unaanzia kule kwenye vikao vya awali vya ndani.
ya ndani.
Kuna kamati kuu, Baada ya kamati kuu kuna halmashauri kuu ambayo ni NEC. Baada ya NEC tunaletewa mkutano mkuu. Sasa hii katiba huu inaandaliwa na wachache, lakini kwa kuzingatia maoni ya wanachama kwamba nini kiandikwe, nini tuboreshe, nini tuondoe, nini tuongeze. Sasa mchakato unaanzia hivyo, unaingizwa kwenye vikao kama ambavyo nimetaja. Kuna NEC, kuna kamati kuu. Baada ya hapo sisi mkutano mkuu ndo tunaletewa kwamba tumejadili 1 2 3, mapendekezo kwanza kabla haijawa rasmi. Yamechapwa tu kwenye karatasi hivi, sio kwenye katiba, yameingizwa moja kwa moja. Tunaanza kusomewa na moja baada ya mwingine. Moja baada ya nyingine, kila kipengele tunahojiwa. Kama huafiki pale unaweza ukanyosha mkono ukasema nini kinakufanya usiafiki.
Ukatoa sababu zako ndio ukasikilizwa. Na sababu na wewe ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi. Huwa tunaletewa kitu kama hicho. Kwa hiyo tunapokubaliana sasa kwa pamoja ndio kitu kinakuwa kamili, kinaenda kinaingia kwenye utaratibu kwenye katiba. Sasa unapoenda kusema kwamba kanuni imevunjwa, imevunjwa na nani? Sisi ndo tunaotengeneza huo utaratibu. Na sisi ndo wenye kuweza kuvunja. Sasa sisi tulioamua kufanya hayo mambo ni wajumbe wa mkutano mkuu CCM Taifa, ambacho ndo kikao cha mwisho kwenye chama, hakuna kingine, ndo chenye maamuzi.
Ndio chenye maamuzi.
Hata kama neki na kamati kuu wakifanya mapendekezo wakileta kwetu, tunaweza kukataa, tunaweza kukubali. Na ndio maana sisi kwanza ile hoja ulisikia yule dada mbunge mdogo kuliko wote, Mwasi Kamani, alitoa kwa kueleza hatua moja baada ya nyingine na kutaja vifungu. Lakini baadaye tukaitaka sasa kamati kuu na halmashauri kuu wakaketi ili watuletee hilo jina moja. Na yule dada hakufanya kama ambavyo wao wanavyofikiria. Hapana. Alifuata kwanza, yule ni mwanasheria mzuri tu. Ni msomi tu, mwanasheria mzuri sana yule. Unaona bwana? Kwa hiyo kilichofanyika ni halali.
Mnajivunia kanda ya Ziwa kabisa.
Tuko tuna hazina kubwa. Kijana mdogo lakini alitema madini ya haki, kila mtu akamuelewa. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni halali. Na sisi tulikuwa zaidi ya wajumbe 1924, wanne ndo hawakuhudhuria. Huwa tuko 1928. Kwa kauli moja, hata kura tulipiga 100% zote zikawa za ndio. Hakuna hata moja iliyoharibika. Na mimi nitashangaa unapoenda kutuhumu sasa kwamba kanuni ilikiukwa, kanuni ilikiukwa, si vipi imekuwaje? Utaratibu hauko hivyo. Sisi tulishamaliza hiyo ngoma. Kama kuna ajenda nyingine, sisi sasa hivi tunawaza uchaguzi wa chama baina na chama kwa nafasi ya urais tulishamaliza. Tunachosubiri sasa ni mchakato tena wa wabunge na madiwani kwenye kura za maoni. Nafasi ya urais tulishamaliza. Mtu sasa unaenda kulalamika, nimefukuzwa, si nini, nimefanyaje? Mimi hapa ninapoongea, mwenyekiti wa CCM wilaya Nyang'hwale, nikiyakanyaga siwezi nikasubiri barua ya wito. Kikao cha juu cha viongozi wetu makini ambacho kinaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, yupo Dr. Comrade Emmanuel Nchimbi, katibu wetu mkuu, yupo Amos Makalla na pamoja na sekretariat yetu na kamati kuu, wakikaa na kuazimia kwamba leo mwenyekiti wa CCM wilaya X, kikao kilichoketi leo chini ya mwenyekiti akatajwa, kimeazimia kwa pamoja tumemvua uongozi mwenyekiti wa CCM wa wilaya X. Hutaki kuhoji. Hutaki kuhoji.
Ndio ishatolewa.
Ndio utaratibu huo. Wewe hata kama ungekutana nayo kwenye WhatsApp, biashara imeisha.
Sasa
Na ndiyo maana kuna ukomo wa kuwa mwanachama umetajwa. Kwanza mwanachama ukiamua kwa hiari yako kuhama chama kwenda chama kingine unakosa sifa. Ukifukuzwa, maana ya kufukuzwa sisi kwetu msaliti kwenye adhabu ya chama ni kufukuzwa wanachama. Kwa hiyo kufukuzwa sio kwamba mpaka uitwe kwamba njoo tunakufukuza. Hakuna chama cha namna hiyo. Wewe utakutana nayo kwenye media, utakutana nayo kwenye nini, ili mradi watu wameshajiridhisha kwamba wewe ni msaliti. Sasa wewe unataka ushahidi gani wakati tayari vyombo vya habari unaviripotia kila siku naenda unalalamika? Unataka ushahidi gani? Sasa hiyo wewe ulivyonyanyuka na ndiyo majibu utakayopata ni yale yale. Ulichokutana nacho ndo ulichopanda ndo ulicho wewe, hicho hicho inatakiwa ulizike.
Sasa mwenyekiti, uchaguzi wa kumtafuta kwenye chama cha upinzani cha Chadema walivyofanya uchaguzi wao kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Nataka uniambie wewe, mchakato wao unaupa asilimia ngapi? Uliupendaje? Ulionaje? Una nini cha kuzungumzia kwenye hilo?
Hawa jamaa kwanza mimi hata huwa sipendi sana kuwazungumzia, lakini acha nizungumze kwa kumi ni hoji. Kwanza ni kuhakikishia tu kwamba kile chama zamani,
Walisema kuwa muige kwao kwa namna walivyo mchakato wao ulivyokuwa.
ngoja nikupitishe kidogo. Kwanza kile chama zamani ndio ilikuwa taasisi ambayo inatambulika na ilikuwa na heshima, lakini sasa hivi tunaweza kusema kwamba ile ni genge.
Sio chama.
Ile ni genge. Ile ni genge. Sababu ukiangalia sawa, haya yote unayosema wanayemtuhumu kwamba alikuwa ni mwenyekiti wa kudumu na ndiyo aliandaa ule mchakato mzima wa uchaguzi, na ndiyo maana ulikuwa wa haki, na sisi tunasema kwao kwamba ulikuwa ni wa haki, sababu hata yule aliyekuwa kwenye hicho kiti alikiri kwamba amepigwa ni ajili ya ushabiki.
Lakini tuseme tu kwamba wale jamaa bado wanayo nafasi ya kuja kujifunza Chama cha Mapinduzi. Sio kwamba sisi ndo tukajifunze kwao. Wamefanya hivyo wakiwa na lengo. Na ndio maana sasa hivi unasikia wana slogan moja. No reform, no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi.
Hakuna uchaguzi.
Sasa huwezi ukaendesha nchi kwa staili hiyo. Sasa mimi swali langu la msingi, unataka mabadiliko ya aina gani? Wakati Dr. Samia Suluhu Hassan tayari ameleta mabadiliko ndani ya miaka 4.
Wao wanasema wanahitaji katiba mpya ili waende kwenye uchaguzi.
Katiba mpya sio kipaumbele cha Watanzania. Sasa hivi tunawaza uchaguzi, tunawaza maendeleo. Miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuna mabadiliko makubwa ambayo wanayataka sasa, ndo hayo. Sasa ukisema kwamba mabadiliko ya kwenye katiba, kwani watu wanakula katiba? Lenyewe hilo linatakiwa muda. Mwenyewe ni mwenye uwezo wa kulitolea maamuzi ni Mheshimiwa Rais, kwa kuona kwamba bajeti yake inaruhusu na mchakato wake unaruhusu. Mimi siwezi kulizungumzia hilo. Lakini kipaumbele cha Watanzania sio katiba, sababu katiba iliyopo ni nzuri, na ndiyo maana hata wao huwa wanashiriki kuboresha pale panapohitaji kwenda kufanyiwa amendment, huwa miswada inaenda, wanarekebisha, wanafanya, wanaingiza ama wanapunguza. Hata wao huwa wanashiriki. Sasa leo hii ukiweka kigezo cha kwamba bila mabadiliko kwenye katiba hakuna uchaguzi, hata dunia itakushangaa. Kwa hiyo miaka ya nyuma kwanza ulikuwa unafanyaje? Na leo kuna nini? Baada ya kuingia uongozi mwingine kwenye hicho chama na makamu mwingine, ndio mnakuja na slogan hiyo. Sasa
Wanasema wanaogopa kuibiwa tena.
hakuna mwizi, wataibiwaje wakati kila kitu kinakuwa wazi? Yale mambo aliyotoa mapendekezo Mheshimiwa Rais wetu kwa kujali zile foara 4 alilizia, wakapeleka na wao wakajadili, mambo yakawekwa mezani, yakawa hadharani. Sasa itakuwa ni maajabu mtu anapoenda kuzungumzia kwamba unahisi kuibiwa. Wataibiwa kwa mfumo upi? Wa kichawi? Sababu kila kitu kinakuwa wazi na Mheshimiwa Rais alishakubali na kila kitu na alishaahidi kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na haki, kama ambavyo tumefanya uchaguzi wa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 27 wa serikali za mitaa. Kwanza kuna sehemu zingine walikosa hata wagombea. Hawakusimamisha wagombea. Tuna vijiji karibia.
Walilalamika wakasema kwamba kuna wengine walikuwa wanatolewa kwamba hawajakizi sifa, kwa maana wengine hawajui kusoma na kuandika, lakini inaonekana ni hujuma. Sijui hilo mnalizungumzia.
Baada ya hayo Mheshimiwa Rais kwa huruma zake, hata nyinyi waandishi wa habari nadhani mlishiriki kuhabarisha umma kwamba ameamua kuwarudisha wote. Kwanza hata Chadema ndo waliongoza kwa kujaza fomu vibaya. Unakuta mtu amezaliwa ana zaidi ya miaka 30 lakini anaandika amezaliwa 2024 mwezi wa 7. Kwa maana hiyo ana miaka 4. Miaka 4 unaweza kugombea? Kuna sifa. Kwa mujibu wa katiba yetu umri umetajwa kugombea. Kwa hiyo wasitake kuleta sababu ambazo hazina maana. Wao tuingie uwanjani, ngoma ichezwe dakika 90, kieleweke. Mwaka jana kuna baadhi ya maeneo walikosa wagombea. Walisimamisha kwenye mitaa, baadhi mitaa tunayo zaidi ya 4000 na kitu. Wao waliweka sijui 90 na kitu. Tuna vitongoji zaidi ya 68,000 na kitu. Wao waliweka sijui 10,000 na kitu. Tuna vijiji 12,000 na wao waliweka sijui vijiji 3,000. Sasa mnaenda kukatiwa pumzi afu ndo mnatafuta, yani mnatafuta sababu ambazo hazina maana.
Hiyo ina maana gani kwenye chama? Hiyo kwa kuwa na wawakilishi wachache kwenye chama ina maana gani?
Hicho chama ujue kwamba kinapoteza mwelekeo. Kimepoteza mvuto, lakini hicho chama ujue kwamba ndo kinaenda sasa kuaga mashindano bye bye. Lakini sisi tunataka waendelee kuwepo ili sasa wazidi kuleta challenge. Na mimi niseme tu kwamba hiki chama sasa, na ukiangalia safu iliyopo sasa hivi ya uongozi, mmeona amepita mwenyekiti mwingine na makamu wake mwenyekiti. Huyu anadai kama hivyo kwamba bila mabadiliko hamna uchaguzi. Na yeye huyu anaunga mkono hivyo hivyo. Mara wanaanza kumzodoa Mheshimiwa Rais wetu wakati anafanya kazi kubwa sana. Ukiangalia mwenyekiti yeye aliyepita wa hicho chama, mimi tangu nianze kumuona siku anatangazwa mshindi, sijawahi kuona ameongea kitu cha maana. Kila siku anashinda kwenye media kufitinisha serikali yetu na wananchi.
Tundu Lissu.
Mimi sijui ni ndo yeye, si ndo nani huyo mwenyekiti wa hicho chama na makamu wake ni hivyo hivyo. Sasa hawa mabwana ukitaka kujua kwamba sasa hawana mpya. Juzi nilimsikiliza makamu wake. Walienda na mwenyekiti wake, walikuwa kanda ya tuseme Mara kule. Makamu anasemaje? Yeye kipaumbele chake Nilivyomfuatia na kumsikiliza nikaona kama vile anataka kuligawa hili taifa, sera yake. Alipokuwa Nyamongo akawa anasema kwamba serikali ya CCM ikija hapa inahubiri watu walime pamba, wakati hapa yanachimbwa madini. Kwa nini isiwafundishe watu hapa kuchimba madini? Alipoenda sehemu nyingine tena, kulingana na ile jamii ya pale inapendelea shughuli gani, anataja kile kile kinachopendelewa pale ndio kifundishwa pale. Sasa huo sio utaratibu. Sasa chukuli achumu sasa kwamba wale watu umewakabidhi nchi, wataleta hata ukabila na udini. Sababu unapoenda kumwambia mwananchi wa Nyamongo achimbe madini, afundishwe kuchimba madini, kwani yeye hatakiwi kufuga? Kwani yeye hatakiwi kulima maparachichi? Kwani yeye hatakiwi kulima alizeti? Sisi kanda ya ziwa kule Nyang'hwale tulikuwa hatuijui alizeti, lakini sasa hivi tunailima, tunapata mavuno mengi. Tulikuwa hatujui kulima matikiti, sasa hivi tunalima matikiti tunapata mavuno mengi. Kwa hiyo wao wanaenda na kuhadaa wananchi kila eneo husika kwamba sehemu fulani Wanyamwezi wanapenda sana asali, wanahubiri kwamba eti wakafundishwa watu asali, mambo ya asali. Sehemu fulani wa alizeti Singida wakafundishwa habari ya Singida. Kwa hiyo je, mwananchi yule wa kule nani wapi kule Arusha, kama wewe huja, sisi sera yetu ni ya pamoja. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, sera yetu sisi ni ya pamoja, sio ya kuwagawa watu kwa ukabila, kwa ukanda wala kwa rangi. Sasa sera yao wao ni kuwagawa watu. Sasa unapoweka mpaka wa baina ya mkoa na mkoa, endapo hata kama mkiwapa nchi hawa, kuna siku utaambiwa kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine uwe na visa na passport, ili ajili ya kuwa na mapato. Sababu hiki chama hakina kwanza vyanzo vya mapato. Utakapompa serikali sasa unategemea ataiendeshaje? Na ni ndoto ya mchana kuchukua serikali. Ni ndoto ya mchana. Muotaji hajaoga kwenda kulala. Hiyo haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi ni kushukuru sana na najua tumezungumza vitu vingi, lakini tuzungumzie nyewe mnawatamani kwenye bato ya 2025 kwenye uchaguzi?
Sasa mwenyekiti wetu wa CCM taifa ni mama wa diplomasia. Ni mama ambaye ana vision. Na ndio maana nimezungumza vitu vingi. Kwanza ana ushawishi. Kwanza ni mtu ambaye ana huruma. Na ndio maana kuna vitu hata wewe umeona tangu mwaka jana mwishoni na kuja mwaka huu mwanzoni. Mwaka jana alialikwa kwenda kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi tajiri duniani G20. Kitu ambacho hakijawahi kutokea, na ni rais mwanamke. Unaona, kwa Tanzania kwa kweli tuna bahati kubwa sana. Lakini bado mwishoni mwa mwezi ulioisha ule, wakuu wa nchi zaidi ya 21 walikuja Tanzania. Na slogan ya mama sasa hivi anahubiri nishati safi. Kwa yote hii ni kwa ajili ya Watanzania wote pamoja, wakiwemo na wao. Na bado nasema sasa kwamba eti bado nabeza, bado mama unamchokonoa. Hatutakubali kwenye hilo. Sisi tunasema tutakaa, tutasimama tuseme sisi tunategemea tu kwamba tunapenda sana waingie ili tupigane kihalali kabisa, sio kupigana ngumi, tupigane kisera. Ili kwenye sanduku la kula.
Wanasema kwenye sanduku la
Mimi nadhani watatuelewa tu. Mama anataka tuondokane na matumizi mabaya ya kuni ili misitu yetu sasa iendelee kustawi tena kwa upya. Tunapokuwa na majangwa ndio maana tunakosa mvua. Tutakapokuwa na misitu mingi na mvua itakuwa ni nyingi. Na ndiyo sera ya mama.
Kwa maana hiyo unazungumza kwa miaka 4 ambayo Rais Samia amekuwa akiongoza Tanzania, mama hana deni. Unaungana na watu ambao wamekuwa wakizungumza hii
Mama hana deni na mama anatudai, mama ametosha na mpaka chenchi imebaki. Kwa hiyo na ndiyo maana tukaamua kabla ya ule muda waliozoea wengine mitano tena. Hilo hatubishi.
mapema.
Mapema kweupe tukamsajili kocha ambaye alielekea kumaliza mkataba wake, tukaona tutajanganywa. Tukamsajili tena upya. Tukamkandamiza miaka 5.
Inabidi ubaki hapa.
Hapa hapo ubaki miaka 5 tunakusainisha. Naam.
Ongea na watu wa Nyang'hwale, najua nazungumza wanataka kukusikia. Hebu muombe chochote watu wa Nyang'hwale.
Ndugu zangu watu wema wa Nyang'hwale, nadhani mimi ni kiongozi wao na wananifahamu vizuri sana, na ndio maana walinipa hii ridhaa kwenye hiki kiti. Nimekikalia sasa awamu ya 3 miaka 15. Na sio kwa ujanja wangu na uwezo wangu, bali wameniheshimu kulingana na majukumu ambayo walinipa, nimeamudu na kiatu kimenienea. Mimi nawasemea wao, lakini pia nakisemea chama na serikali yetu na kuhakikisha kwamba naisimamia vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa wakati. Na najivunia sana Mheshimiwa Rais, wateuliwa wake alionipa kwa kweli wanatosha.
Tunafanya kazi nzuri, lakini pia kule mkoani nina mkuu wa mkoa ambaye kwa kweli haijawahi kutokea. Na ukiangalia hata safu ya chama tu hata kwenye mkoa. Yaani, na ndio maana mimi kwa kweli ninasema maneno bila kumumunya wala bila kuwa na kigugumizi wala wasiwasi. Ukianzia mkoani safi, taifani safi, wilayani kwangu ndio usiseme. Kila kitu kiko mbambamba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV. We know what you need.